Dola bilioni 1.1 ambayo imesaidia katika kutekeleza maono ya Mheshimiwa Rais katika uwekezaji kwenye sekta za uzalishaji. Hivi leo tunaona miradi mikubwa ya umwagiliaji, tunaona program kwenye Wizara ya Mifugo na Uvuvi, tunaona mazingira bora katika uwekezaji na biashara ikiwemo wamachinga na makundi mengine ya aina hiyo na sekta zingine ndogo ndogo katika Wizara ya Kilimo. Tunaishukuru bodi ya IMF kwa kutupitishia fedha hivi majuzi, na sasa tumekuwa na kikao kizuri kujadiliana namna ya kwenda katika programu nyingine ambayo itatusaidia Tanzania kuingia katika programu ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na kupata fedha za masuala ya climate change. Mimi pamoja na timu yangu tuko tayari kwa mazungumzo hayo na kuweka malengo ambayo yatatakiwa kutimizwa, na tuna uhakika ndani ya muda ambao tumeshauriana tutaweza kutekeleza jambo hilo na kuweza kufikia fedha hizo za climate change. Otherwise tufikishie salamu makao makuu, na Mungu akipenda basi tutaonana kwenye mission na tutaonana kwenye vikao vya IMF na World Bank vya majira ya kipupwe.
And the directors took a very strong note of your request for the RSF. And based on that, we'll take some actions. Maybe just to sketch our objectives for the visit that we have here. It's a short visit, but quite busy. First objective is to really catch up with recent developments and policies, and of course, the key macroeconomic indicators, growth for 2023-24, budget execution for the current fiscal year, and to see where some of the challenges are, in perhaps in the non-tax revenue side, and what efforts are being made to make sure that we keep the current budget. Of course, also discuss the plans that you have for next year's budget.